Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno hilo, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na baada ya kimya cha muda mrefu zaidi ya mwaka mmoja, hapa nikiwa namzungumzia mchezaji wa klabu ya Simba Dilunga ameweza kurejea kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa vyema na michezo ambayo Simba wako nayo mbele, lakini pia ameweza kuweka wazi namna gani majeraha yake aliweza kumweka nje ya kikosi hichi ndani ya mwaka mmoja baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti na kuweza kukaa nje takriban miezi 9 na kuweza kufanya recap ya kuweza kuongeza miezi 4 na kuweza kutimia mwezi mmoja katika miezi hiyo ambayo aliweza kupatia. Baada ya kuwa nje kwa muda mrefu, hatimaye kiungo mshambuliaji wa Simba Hassan Dilunga HD amerejea kwenye kikosi cha Simba na leo ameanza mazoezi maalum. Dilunga alipata majeraha ya goti msimu uliopita na baadaye kufanyiwa upasuaji nchini Afrika Kusini, ambapo alishauriwa kuwa nje ya uwanja takriban kwa miezi 9 kwa ajili ya kuweka recover ya mwili wake, lakini pia kulingana na majeraha aliyokuwa ameyapata baada ya kumaliza muda wake wa kujiunga na baada ya kumaliza muda wa kujiuguza kwa ambavyo alishauriwa na wataalamu. Leo ameanza mazoezi binafsi maalum lakini akiwa na kikosi cha Simba. Kwa bahati mbaya, Dilunga hataweza kucheza mechi za mashindano rasmi ya Simba msimu huu kwa sababu hakuweza kusajiliwa kama mchezaji halali au kwa mfumo halali kwa kama mchezaji wa kikosi cha Simba, kwa maana alikuwa bado yupo nje ya kikosi na hivyo hakuweza kupewa mkataba na kikosi hicho. Dilunga aliweza kupata majeraha haya katika msimu uliopita ambapo goti lake liliweza kupata hitilafu na kuweza kufanyiwa operation nchini Afrika Kusini na kuweza kupewa ushauri au kuambiwa kwamba kwa majeraha haya inabidi akae nje ya kikosi au nje ya uwanja takriban kwa miezi 9 kwa ajili ya viungo vyake kufanya recap nzuri, lakini pia kuweka fitness yake yeye mwenyewe. Lakini pia waliweza kumwambia baada ya miezi 9 basi anaweza kaongeza miezi kadhaa kwa ajili ya kufanya recap ya mwili, lakini pia kwa ajili ya kufanya confidence ya goti lake kuendelea kukua. Ndio maana mpaka sasa ameweza kutimiza mwaka mzima akiwa nje ya kikosi, lakini pia akiwa nje ya uwanja kwa ajili ya kufanya recap ya uwanja huo. Dilunga ameweza kuanza mazoezi maalum, mazoezi mepesi ya kuweka viungo vyake sawa katika kikosi cha Simba katika uwanja wa Mo Arena, ambapo watu wengi wamefurahishwa kurejea kwake licha ya kuwa hawezi kushiriki katika michuano ya aina yoyote ile ambayo Simba wanashiriki kwa sasa, kwa maana hakuwa amesajiliwa katika mfumo ambao unatambulika kihalali kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba, lakini pia yeye ni mchezaji halali ambaye amesajiliwa na kikosi hicho. Kwa hiyo Dilunga ataendelea kuwepo nje ya kikosi hicho, lakini anakuwa ana uwezo wa kufanya mazoezi katika kikosi hicho, kwa maana mechi ambazo sio rasmi basi ana uwezo wa kufanya mazoezi sehemu yoyote ile ambayo atakuwa akijisikia. Dilunga aliweza kuwa ni kiungo ambaye mshambuliaji wa Simba ameanza rasmi mazoezi yake leo baada ya kukaa nje zaidi ya mwaka mmoja akiuguza majeraha yake. Kwa mujibu wa uongozi wa Simba, Dilunga hakuwa miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa msimu huu, hivyo endapo afya yake itaendelea kuimarika kama wanavyoamini na wana uwezo wa kuamini na kuendelea kuamini, basi tunaweza tukatazama usajili wake katika dirisha kubwa, basi anaweza akasajiliwa kuendelea kusalia katika kikosi hichi cha Simba ambacho ameendelea kuonesha mtaji wake, lakini pia aliendelea kuonesha ukubwa wake katika kikosi hichi, kwa maana michuano ambayo aliweza kushiriki alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na faida kubwa zaidi, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana alikuwa ni mtu ambaye ametoa vitu vingi, lakini pia alikuwa na mchango mkubwa katika kikosi chake cha Simba ambapo alikuwa akishiriki katika michuano mbalimbali. Hapa nikizungumzia klabu bingwa, lakini pia shirikisho, lakini pia michuano ya ndani. Tumeweza kujua uwezo wa Dilunga kipindi huko na hajapata majeraha, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na fitness kubwa, lakini pia kocha amezungumza na kuweka wazi kwamba alikuwa hajui kama kuna potential kama hii katika kikosi cha Simba. Baada ya kumuona ameweza kupata recap ya video zake ambazo alikuwa bado yuko fiti na ameweza kuona kwamba ana kitu ambacho anaamini kinaweza kikasaidia timu, lakini pia anachokiangalia sasa hivi ni kuongeza recovery yake kusudi aweze kupata wasaa mzuri wa kufanya mazoezi mengi, kuongeza confidence, lakini pia utimamu na umakini uweze kuongezeka kusudi aweze kuwa katika nafasi nzuri ya kupata timu nzuri hata endapo akiwa hajasalia katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba sasa hivi mambo ni safi, lakini pia anashukuru Mungu kwamba ameweza kuanza mazoezi yake rasmi kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na michuano hii ambayo inaendelea kutimua vumbi katika ligi yetu ya ndani. Hapa nikizungumzia Michuano ya NBC Premier League, lakini pia nikizungumzia michuano mingine ambayo Simba wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo Dilunga mpaka sasa ni mchezaji ambaye tunategemea muda wote kumuona uwanjani, kwa maana likapu yake imeweza kukamilika, lakini pia tunafurahi kwa maana alikuwa ni mchezaji ambaye ni pendwa kwa kipenzi na alikuwa ni pendwa kwa kikosi cha Simba, lakini pia alikuwa ni mpambanaji sana kwa kama winga, maana Hussein Uchebe alikuwa ni mtu ambaye ni mdau sana wa mchezaji huyu. Kwa hiyo tulikuwa tunajua uwezo wake tangia awali, lakini pia Simba wameendelea kuitunza hii potential, kwa maana wameweka wazi kwamba endapo afya yake itakuwa imara, basi wapo tayari kuitafuta saini yake, kwa maana wanajua umuhimu wake yeye katika kikosi, lakini pia namna gani anaendelea kuzofika, lakini pia anaendelea kuhakikisha anaongeza mtaji wa mazoezi kusudi aweze kuongeza fitness katika mwili wake. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umekuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami kila siku mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za simulizi na sauti kwa upande wa uchambuzi wa michezo. Ngoso Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport.